Hebu vuta picha, ni nyakati za usiku, upo wewe na familia yako ndani ya gari, kisha mnatoka safari moja mnaelekea safari nyingine. Inafika mbele, unakutana na tukio kama hili. Katikati ya barabara mnamkuta kuna mtoto ambaye amekaa katikati ya barabara, na ndani ya usiku mnene, saa 8 za usiku, saa 9 za usiku, na ni sehemu ambayo haionyeshi ishara yoyote kama kuna nyumba ambayo mtu ametoka toka. Ungefanya kitu gani? Basi tukio hili liliwakuta hawa watu ambao ni wa familia hawa, walikuwa wapo ndani ya gari yao, wakapita sehemu kutoka katika tukio kama hili. Hebu jiulize, acha komenti yako hapo. Unadhani ni kitu gani hichi? Je, huyu ni mtoto au ni wezi wametega mtego kwa ajili ya kuwakamata au kuwaibia, au ni mdudu au ni shetani au ni kitu gani? Hilo swali bakisha kichwani kwako. Mimi nataka unipe jibu tu hapo. Nadhani umenielewa vizuri eh? Ni hivi ni vitukio ambavyo huwa vinatokea sana wale watu ambao wenye kusafiri na magari mikoani. Ndugu zangu, mkikaa chini mkaelezwa visa vinavyowakumba hawa ndugu zetu watembea na magari, malori ya kusafirisha mizigo au mafuta kutoka Tanzania kwenda nchi jirani, humu katikati humu, au kutoka nchi nyingine kwenda nchi nyingine katikati humu, wanakutana vitu gani? Rafiki yangu ikusimulieni, huenda usitamani kufanya ile kazi. Na nyinyi wanawake ambao waume zenu wanafanya kazi hizi, muheshimu sana waume zenu, kwa sababu wanapitia changamoto kubwa sana wakati za nyakati za usiku ama mchana wakiwa barabarani. Au wewe mwanamke ambaye mke wako anafanya kazi ya kuendesha malori au anaendesha gari za abiria, basi hawa wanakutana na changamoto nyingi sana barabarani. Muheshimu sana mme wako, lakini pia muombe dua sana mme anapotoka kuelekea kazini kwake, kwa sababu dua ya mwanamke ikimwombea mme wako akienda kazini, basi ni kinga kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ninachokuombeni kitu kimoja, acheni comment hapo chini. Tukio kama hili kutokea usiku wa manane, wewe utafanyaje?